Kwa hiyo sisi pamoja na Kristo, Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Na hili lazima tulijue. Watu wanafikiri pengine kanisa ni askofu, basi tukimshughulikia askofu kanisa litakufa, au ni kiongozi wa halmashauri walei, tukimshughulikia kiongozi wa halmashauri walei kanisa litakufa, au tukimshughulikia papa, akifa papa kanisa limekufa. Halitakufa, haliwezi kufa. Toka karne za kale, toka lilipoanza mpaka leo, tumeadhimisha miaka 2025, haliwezi kufa. Kanisa litabaki, mtalishambulia, mtafanya njama zote na takataka zote, lakini kanisa linabaki kwa sababu kichwa chake ni nani? Kichwa chake ni nani? Ni Kristo, ambaye walijaribu kumuua wakidhani sasa watafaulu na watakuwa wameshinda, lakini baada ya siku tatu akafanya nini? Kwa hiyo kanisa litabaki kwa sababu kichwa chake ni Kristo. Na ndio mimi ningesema hilo ndio kanisa la kwanza na la msingi zaidi kuliko majengo, kwa sababu duniani tumeona majengo mazuri sana Ulaya, mazuri, yamejengwa vizuri sana, lakini watu hawasali tena, hawaendi kusali, hawaendi kusali kama wanakuja ni wachache, lakini makanisa yapo. Mimi nienda nikaliona kanisa fulani nikasema kwa kweli Mungu angenijalia imani ndogo kama chembe ya haradali, ningesema kanisa hili hama na ukajengwe mahali fulani katika jimbo la Njombe ambalo watu wanahangaika kujenga kanisa, lakini sikujaliwa imani ya namna hiyo. Lakini unaona ni makanisa mazuri. Na hivyo kanisa la kweli ni watu, ndio msingi. Na nyinyi nadhani mnajua, msingekuwa waamini kama kanisa la Ilangamoto, kanisa hili halingekuwepo, kwa sababu hii ni mapato. Mapato ya kanisa lile la kiroho, jiwe lililo hai, anasema Mtume Petro, ndio yaliyofanya kanisa. Alafu kutoka hapo ndio majengo yanajengwa, kwa sababu kanisa lile liko imara. Lazima kanisa la kwanza liwe imara, ambalo ni sisi tunaojengwa kama mawe hai, ndio majengo haya mengine yanaweza kufanikiwa. Nyinyi mmeweza kujenga kanisa zuri sana, zuri sana kwa kweli, lakini kwa sababu kanisa la kwanza liko imara, kanisa ambalo ni watu, ambalo ndio hekalu la Roho Mtakatifu, ndio hilo ambalo ningependa kusisitiza. Kwa hiyo ndugu zangu waamini, ndio kanisa linalounganishwa katika umoja na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Maana ya kanisa la waamini.